Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi atatetea kiti chake kwa tikiti ya chama cha ODM kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu. Hii ni baada ya mpinzani wake mkuu Michael Gumo kujiuzulu ili kumpa nafasi. Kulingana na mkurugenzi wa chama wa chaguzi katika chama hicho Junet Mohamed, uamuzi huo umejiri kufuatia mkutano wa mashauriano ulioongozwa na kiongozi wa chama hicho Raila Odinga, akiongeza kuwa wawili hao watashirikiana kuhakikisha kiti hicho kinadumishwa na chama cha ODM. Junet pia amekanusha madai kuwa kuna mzozo katika muungano huo kutokana na chaguo la mgombea mwenza wa Raila Odinga.
The ODM party has done consultations chaired by the party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, and Mr. Michael Gumo has accepted to step down in favor of Honorable Tim Wanyonyi. And Tim Wanyonyi will be the candidate of ODM in the coming election 2022 to run on ODM ticket in Westlands constituency.
Having come to this agreement, I think we are ready to go. As Tim Wanyonyi and all my colleagues, those who ran in Westlands, Mike Gumo here, there are others who are not here, but I have all agreed that we are going to support one position for the party to win and also for the coalition to win.
Our aim is to get the presidency, Raila Odinga, as our next president of Kenya. So this was not an infight, it was just a matter of clarification.